Habari gani mwanafamilia wa 2GEZA Online, na tumekutana kwa taarifa zote ambazo tuende kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na CarryMastory pamoja na Whozu akiwa na mpenzi wake Wema Sepetu. Wanapendana kweli na Wema Sepetu anakuambia hataki ashauriwe chochote, yaani kashampenda na hataki ushauri wowote. Mnasema kwamba oh, mara nini achana na, yani anakuambia mimi siwezi kuachana na mwanaume, nimeshampenda, mtake mstake ndo hivyo. Nimempenda mimi, nyie mnaumia nini? Lakini Wema Sepetu nakumbuka kipindi cha nyuma kutuambia kwamba ana mpenzi wake lakini ameshamfanya kuwa private, anamficha kwa sababu hataki kumleta kwa watu wakamjua, kwa sababu ni wa kwake, ni mpenzi wake, haina haja wewe kumjua. Sasa kuna video ambayo imeweza kupostiwa na mwanadada CarryMastory kwenye page yake ya Instagram ikimuonyesha mwamba akiwa jikoni. Wanamwambia kwamba Wema Sepetu bana kafanya juu chini, kamfundisha mpaka huyu mwamba kupika chakula, amemfundisha kupika chakula na anaenjoy maisha kikweli. Wema Sepetu amepata mtu wa kufanana naye. Huenda ni muda mrefu sana alitamani kupata mwanaume kama huyu, kashampata. That's why unaona kabisa yuko happy na anasema kwamba mniache, mniache, nimeshapenda, nimependa. Wema Sepetu unajua na kipindi chake cha Cook with Wema, huenda amebidi aanze kumwelekeza elekeza baadhi ya vitu mpenzi wake ambaye ni Whozu kwamba je, huenda siku moja mimi naumwa najisikia vibaya, kwa hiyo utakuwa unabidi unaingia jikoni wewe mwenyewe unapika, unajipikia chakula hivyo, kama itakuwa siku hiyo mimi siko fresh. Kwa hiyo anamfundisha mwamba kupika na of course jamaa anapika fresh kiukweli. Mapenzi ndo haya. Siku moja moja unampikia mpenzi wako, mwanamke wako, labda na yeye unamwambia mkaa kwanza leo nikuonyeshe ufundi kidogo wa kupika, unapika, unajua zile. Kwa hiyo Whozu ameingia jikoni na video hii inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii na watu wengine hawachelewi kusema kwamba nilimbwata huyu, umesharogwa wewe, dawa zimesha kuingia mwilini, yani wewe umesharogwa, hauna ujanja, hauna nini, unajua zile. Sasa mtu kwanza video ambayo imeweza kupostiwa na CarryMastory, hapo tuone pia CarryMastory anasema nini baada ya hiyo video kwa imepostiwa kwenye peji ya kwake CarryMastory. Whozu akiwa jikoni akirekebisha madikodiko, akirekebisha msosi.
Vipi, unaendeleaje hapo? Maendeleo.
Chakula ni chakula za watoto wa kaskazini, sisi tuna mkono. Sema tu hatupendage yani.
Vipi, unaendeleaje hapo? Maendeleo.
Chakula ni chakula za watoto wa kaskazini, sisi tuna mkono. Sema tu hatupendage yani.
Vipi, unaendeleaje hapo? Maendeleo.
Chakula ni chakula za watoto wa kaskazini, sisi tuna mkono. Sema tu hatupendage yani.
Kama mtaka kuangalia mwamba amekaa kiupishi upishi kweli kweli na anafanya mambo mambo, na Wema Sepetu anasema, anamuuliza jamani, chi baba, naona mwamba anazidi kunenepa, lakini bado kuna watu ambao wanaamini kwamba Whozu pamoja na Wema Sepetu hawatofika kokote. Wanaamini kabisa ili penzi litafikia hatua litakwisha, kwa sababu wanaamini Wema Sepetu ashakuwa na wanaume wengi sana tofauti tofauti, wala hawakufika popote, ni mwaka mmoja wanaachana. Kwa sababu pia wanasema Wema Sepetu ni mtu ambaye ana hasira sana, ni kadada fulani ambao kanakuwa na jaziba kwa maamuzi yake, akaanza kafanya muda wowote mkaachana. Lakini huwezi jua vitu vinabadilikaga, wakati unabadilika. Tunaweza kusema kwamba Wema Sepetu anaweza kaachana naye muda wowote, lakini akawa ni mtu ambaye akadumu naye, wakakaa muda mrefu wasiachane, wakaependana kweli kweli, maisha yakaendelea. Ila kwa sababu tumesha claim kwamba muda wowote unaweza kaachana, tunahisi hivyo. Ndio maana hata mimi huwa nasema pia hata kwa Diamond na Zuchu, tuwapeni tu, tuacheni kuongea kwamba wataachana, watamwacha, Zuchu ataachwa. Yote hii inakuja ni kwa sababu ya tabia za Diamond, ashakuwa na wanawake wengi anaachana nao. Lakini nasema siku zote binadamu wanabadilika na mabadiliko yapo kwa wanadamu ili watoke kwenye tabia ambayo walikuwa nayo mwanzoni kwenda kwenye tabia nyingine. Kwa hiyo Zuchu unaweza ukashangaa akaja akadumu kwa Diamond sana kuliko mwanamke yeyote. Pia Wema Sepetu pamoja na Whozu wakadumu sana, ikafikia mpaka hatua wakafunga ndoa kuliko mwanamke yeyote.
Ni swala la kuamini tu hivyo na sio kuombea watu waachane. Mnakuwa mnaombea waachane waachane, haisaidii chochote. Hata ukiombea waachane, kama Mungu hajapanga waachane wao, basi waweza wakaachana, na kama wanapendana wao, kwa sababu ukiamini kwamba kwenye mahusiano kuna zile ups and down, kukosana huwa kupo, basi masuala ya kuachana inakuwa ni changamoto kweli kweli. Yaani kuachana inakuwa ni changamoto ukiamini kwamba hakuna mtu ambaye ni perfect. Mimi niko hivi, lakini pia kuna mwingine pia yuko hivi hivi. Mimi nishakuwa kwenye mahusiano tofauti tofauti, nishakusana pia, lakini tukarudiana. Ukaamua kuishi na mwanamke wako au mwanaume wako, licha ya kuwa kuna changamoto ambazo zinakuwa zinatokea za hapa na pale, umeona. Kwa hiyo Whozu yeye ameweza kuonekana akiwa anafanyia mambo akiandaa diko, na CarryMastory yeye akaja akapost na kusema kwamba Wema Sepetu tayari ameshamfundisha Whozu kuingia jikoni. Sasa rasmi amekuwa ni mpishi wake, anampikia chakula kizuri, mambo ni mazuri kwelikweli. Ni vizuri wanapendana, ndio maana anamfanyia hivyo. Anampenda mkewe, anampenda mpenzi wake, ndio maana Wema Sepetu ameamua kumwelekeza baadhi ya vitu, bana, mpenzi wangu unafanya hivi, jifundishe kupika pia, unajua. Wewe anasema kwamba Whozu kwa kweli sijawahi kumuona kama yuko serious na dada yetu Wema Sepetu. Watu wanasema hivyo kwamba huwa hawamuoni kama yuko serious kabisa, yani kwamba huyu hapa atakuja kudumu na Wema Sepetu kabisa. Yani wanamuona kabisa ni mtu ambaye kama ni kiki fulani hivi anatafuta, alafu mwisho wa siku anapita zake kushoto. Yani hawajawahi kumweka kabisa kwenye ile engo ya kwamba Wema Sepetu na Whozu watadumu kwenye mapenzi. Hawajawahi kumweka kwenye engo ya kwamba Wema Sepetu na Whozu huenda wakaja wakalasti wakadumu. Wanamuona Whozu ni mjanja mjanja hivi, wasa kwamba hata mimi napenda mwanaume wangu au anapika chakula, yani nafurahi kweli kweli, huwa natamani sana Wema Sepetu awe ana mwanaume wangu awe kama Wema Sepetu au anapika chakula. Kwa sababu mimi nampenda sana Wema Sepetu jamani, ni mpore, very humble, nampenda kweli kweli. Jamani mimi nampenda mpaka kesho. Nasema kwamba I say, I say, I say, I say, haya ndo maisha ambayo mimi yenye nayataka sasa. Haya ndo maisha yenye nayataka. Mwanaume wangu anisaidia kwa baadhi ya vitu vya nyumbani, kupika, kufanya nini. Napenda mwanaume wa hivyo. Hata kama nimechoka, nimejisikia na usingizi, siamki mpaka atakapomaliza kazi huyo bwana wangu. Kuwapata sawa, hivyo ndo kazi kipengele. Wanaume ambaye yani wewe mwanamke ulale, mwanamume amke, aanze kufanya usafi, afanye nini, akupikie, wewe umelala kweli, haumwi. Kwanza hata majirani wenzio watakuwa wanasema kwamba huyu mwanaume ameshatengenezewa rimbwata na mke wake. Kwa wanaume tunaogopa kuambiwa hivyo vitu, ndio maana tunajiweka mbali na hizo mambo zenu za kupika pika, sini aje ni aje, tunajiweka mbali kweli kweli, inakuwa sio vizuri. Wasa kwamba wewe dada anavyokuombea upate hao mapacha watatu, Allah atajibu huu mwaka, hauishi bila kupata mtoto wewe mwanamke, nikwambie tu. Wasa kwamba honestly speaking ulipendeza mwaya, kiziwanda wa taifa Wema Sepetu, nakupenda sana. Wasema Wema Mawigi, jina lako jipya hilo. Wasema kwamba Wema wangu mimi nakupenda siku zote, ni kazuri karembo. Ni kazuri ni karembo pia. Sema nyie Kim Kardashian wa TZ yupo hapa, anajua wenye roho za kutu watabisha. Sasa unabisha nini wakati kakuzidi kila kitu? Ni mzuri ndio. Huyu hapa ni Kim Kardashian wa Tanzania. Nambara wa mtasema vipi? Lakini huyu she's so beautiful, anavutia sana, ni mzuri mashallah, nakupenda sana Wema wangu, Wema Sepenga. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu, sijui na maoni gani, wewe komenti yako chini sipata nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya Together Online, basi nakuomba sana kusubscribe.